Ndugu zetu, karibuni sana. Tunaomba sasa tuje tupokee mwili wa marehemu. Wananzengo, vijana wa Nzengo, viongozi wa dini tusogee, orkestra, karibu.
Mimi ndo nimeingia na hii gari ya mwili.
Basi muhusika aweze kuelekeza namna gani tunatoa hilo jeneza.
Toeni maelekezo.
Toeni maelekezo namna gani tunaweza kushusha mwili huo.
Eric,
Hebu kanipeni maji eh. Kalete maji, Kalete maji.
Fungua nani? Fungua maji. Nani? Anton.
Kaleteni maji. Hapana, wacheni hivyo hivyo anywe maji. Hebu. Simama, simama, simama uongee na viongozi wa dini.
Wala hamna shida. It's okay. Hamna tatizo. Wala sio mzima. Habari ya asubuhi. Wala sio marhaba. Hamna shida. Hamna shida. Kawaida. Kajira kabisa.
Hebu chukua maji.
Mkawa kule ili tuweke mwili,
Chukua maji Eric.
Okay, sawa.
ili mnaweza maeneo mkae wazee wetu ili tuingize mwili na baadaye muendelee na
Sawa sawa. Amina. Endelea kuniombea. Endelea kuniombea. Amina.
huduma ya kiroho.
Hamna shida. Asante baba.
Watoto wa kiume awalii. Watoto wa kiume wanamwombea dua mama. Mkianza kulia kule wakijibu kitaharibika kitu. Watu waliokuja kutustiri na wao watatuona sisi watu hatuko makini. Eric, hebu kaa chini.
Alafu watu wanaisha huko
Wanasema watu hao wa aina gani? Sisi tumekuja kusoma kwa Wasukuma. Mumpe moyo mtoto wenu, ana watoto wengine kwenye gari. Hili mlione kwetu limetufika. Nikiwaulizeni nyote hapa, kila mtu anasema mimi sina baba, sina mama. Yalikuwa haya ya Eric. Muombe sana mama yetu apelekwe mahali stahiki, ndio jambo tunaloliomba.
Ni kipande kirefu kutoka jijini Dar es Salaam ambapo juzi siku ya Jumapili mwili wa marehemu Bi Asteria uliagwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa walifika katika pale nyumbani kwake Mikocheni B, akiwepo Waziri Mkuu. Siku ya kwanza tu ya msiba alikuwa pale, lakini ile siku ya mazishi, siku ya kuaga pale jijini Dar es Salaam Jumapili, pia Mheshimiwa Rais aliweza kufika pale.
Yeah, Mheshimiwa Rais pia alikuwepo, lakini hii yote nadhani ni kwa sababu ya kutambua tu heshima, lakini pia faraja ambayo ipo kati yake nani mkurugenzi wa Global Eric Shigongo, lakini pia sio Mheshimiwa Rais tu, lakini pia makamu wake alikuja pale na watu wengine pia, waziri mkuu alikuja pale na watu wengine ambao waliweza kufika kwa ajili ya kumpa faraja.
Naam, sasa mwili wa marehemu utakuwa ndio unatolewa kule kwenye gari ambulance maalum kabisa ambayo imebeba mwili huo na utaletwa katika nyumba hii, nyumba ambayo alikuwa akiishi na imeandaliwa maalum kwa ajili ya kuleta, kama ilivyokuwa mila na desturi kwamba mwili wa marehemu hauwezi ukaja ukaishia nje, lazima uingie ndani. Na waombolezaji wamejitokeza kwa wingi usiku huu, pamoja na kwamba ni usiku, lakini bado wamejitokeza. Given hii inaashiria nini kwa waombolezaji wengi namna hii eneo la kijijini kama hili?
Watu wengi kwanza wamepokea wakiwa wanalia sana kwa uchungu sana. Unajua hii yote inatupa picha kwamba ni kwa namna gani Bi Asteria alikuwa ni mtu aliyekuwa na roho nzuri, alikuwa akiishi vizuri na watu, alikuwa akishirikiana vizuri na jamii yake, lakini pia inaonyesha ni kwa namna gani wameguswa na msiba huu, hata wao pia kuweza kufika mahali hapa. Watu ni wengi kiukweli kiasi kwamba huwezi ukategemea, kwa sababu ni usiku, na nadhani wamekuwa wavumilivu sana kusubiri safari hii ambayo imeanza kwa muda kidogo kutoka jijini Mwanza kufika hapa Bupandwamhela kwa ajili tu ya kumhifadhi au kumpumzisha Bibi Asteria. Basi kwa programu ambayo inaendelea mpaka sasa nadhani ni maombezi na kupokea mwili wa Bi Asteria Kahabi ambao umekuwa safarini, yani umekuwa ukisafirishwa kutoka jijini Dar es Salaam, Mwanza na hatimaye kufika katika kijiji ambacho amezaliwa. Matangazo haya yako moja kwa moja, na hii yote ni kutambua uwepo wako wewe mtazamaji wa Global TV na kuweza kujua kila kitu ambacho kitaendelea kupitia hapa.
Watu ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuomboleza msiba huu, wako hapa watu wengi.
Nadhani utaratibu sasa ni maombi kupokea mwili, kwa sababu tumekuwa kwa muda mrefu safarini, lakini sasa kwa sababu tumeshafika, nadhani ni muda sasa wa kupata neno la Mungu kidogo nadhani, lakini pia taratibu zingine zitaendelea. Nitaendelea kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kupitia hapa.
Viongozi wa serikali yetu, wazazi wa marehemu mama yetu Asteria Kahabi, kwanza poleni sana. Basi ndugu zangu, pole hii ni pamoja na kuondokewa na mama yetu, kiongozi wetu, mzazi wetu. Pole nyingine kwa safari ndefu ile ambayo mmekuwa nayo toka pale ambapo mama yetu mauti alipomfikia kufika katika sehemu hii ambapo tunategemea kwamba mama yetu huyu Asteria atapumuzika katika kijiji chetu, kata yetu hii ya Bupandwa. Hivyo tunawapa pole sana kwa safari hizo ndefu. Basi tujifariji sana kupitia kwa Mungu wetu aliyetuumba. Yeye ndiye atakayetupa faraja ya rohoni na faraja ya matumaini kwa maisha ya hapa duniani na maisha ya mbinguni, na hasa tunaposali. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Ndugu zangu tuliomsindikiza mama yetu Asteria katika safari yake ya mwisho hapa duniani, Mungu alimpa maisha marefu hapa duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake baada ya kuwekwa ardhini kama mbegu ya mwili uliotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Tunakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu, tunakushukuru kwa mema mengi ambayo umetujalia, na kwa namna ya pekee mama yetu Asteria amekuwa miongoni mwako kama mteule wako hapa duniani, amekutumikia kama kiumbe dhaifu. E Mungu, umstahileshe, umpumuzishe, umsamehe kwa yale madhaifu aliyoyafanya kama binadamu. Na sisi ambao tunaobaki katika ulimwengu dunia hii, tukustahili, tukukumbuke na tukufuate huko mbinguni ambako wewe umekwenda kututengenezea makao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
ndugu zetu marehemu wapumzike kwa amani. Basi nikaribishe ombi lingine kwa niaba ya madhehebu mengine, mchungaji ambaye tayari umeshaandaliwa, karibu utushirikishe kumwomba Mungu, kumshukuru. Karibu.
Basi tufumbe macho nami nipate kwenda kuomba. Kabla sijaomba nijitambulishe, mimi ni mchungaji Benjamin Uswetura wa kanisa la EAGT Bupandwa. Niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa rehema na Mungu mwaminifu mno, tendo hili ni tendo la kimungu, maana umelinena kabla halijatokea, na wewe ni Mungu ulishanena na ukasema mbingu na nchi zinaweza zikapita, lakini neno lako halitapita kamwe. Na sasa yanatimia. Siku zote tunapokuwa katika mwili huu wa ubinadamu, tumekuwa mashahidi katika jambo hili. Baba, ninaomba roho ya faraja kwa ajili ya familia nzima iliyoachwa na marehemu, kwa ajili ya uzao wa tumbo lake, ndugu zake wa karibu. Baba, leta uzio wa faraja ya kutosha na ulinzi wa kimungu uambatane na malango yake, na kila aliyepo ndani ya malango haya ajisikie kutiwa tumaini ya kwamba ameuvaa mwili wa kufa, na siku moja ambayo Bwana umeikusudia mwenyewe, ndipo Baba tutarudi katika mavumbi kama ulivyonena na kama ulivyoagiza. Sharti mwili huu wa ubinadamu uliotokana na mavumbi ya ardhi, sharti utishwe na kuvuliwa na kuvishwa mwili mwingine wa roho. Na sasa mwenzetu amekwisha kuvishwa mwili mwingine. Baba, ninaomba amani tawale kwa ajili ya msiba mzima. Roho Mtakatifu akatamie mazingira yote yawe chini ya uwezo wa uungu wako, kwa mamlaka na kwa jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen.
Amina.
Tunaukimbilia ulinzi wako
Mzazi mtakatifu wa Mungu, utusaidie tukiomba katika shida zetu,
utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini.
Ee Bikira mtukufu mwenye
Na mwenye baraka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
milele. Amina.
Basi baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niombe waombolezaji twende sasa tuketi kwenye viti vyetu tuweze kutoa utaratibu mwingine. Karibuni sana wageni ambao tumetoka sehemu mbalimbali katika kijiji chetu hiki. Jisikie mko nyumbani, tuweze kuleta faraja katika familia hii. Karibuni sana.
Naam, ni Sala ambayo imetoka kuombwa sasa hivi na mchungaji pamoja na katekista kwa upande wa Roman Catholic. Sala maalum kabisa kwa ajili ya kupokea mwili huu wa marehemu hapa katika kijiji hiki cha Bupa katika eneo hili la Buchosa hapa katika wilaya ya Sengerema. Kumbuka kwamba mwili huu utahifadhiwa kesho hapa katika makaburi ambayo tutakutangazia baadaye. Na sasa waombolezaji wanatoka ndani baada ya sala.
Ilikuwa ni saa ya kumshukuru Mungu kwa kutufikisha kwanza salama kutoka safari ambayo ilianzia katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia mpaka kufikia hapa Bupandwa. Lakini zaidi pia kuweza kukaribisha ni kumkaribisha sasa Bi Asteria ambaye kwa siku ya kesho atapumzishwa hapa. Ni ibada ambayo ilikuwa ni fupi ya ukaribisho, lakini nadhani ni mwanzo wa ratiba nyingine ambayo pia itaendelea baada ya muda mfupi. Na sisi basi tutakachokuwa tunafanya, mtazamaji wa Global TV, ni kukujulisha nini, kumpa updates kwa kile ambacho kinaendelea katika kijiji hichi cha Bupandwa.
Naam. Basi mpenzi mtazamaji, tunakusihi uendelee kuangalia Global TV, kwani muda huu tunaendelea kukuletea matangazo mbalimbali yanayotokea hapa na taratibu nzima za kuhifadhi mwili wa marehemu Bi Asteria mpaka hapo kesho ambapo sasa atahifadhiwa. Lakini kwa hapa sasa waombolezaji wamepewa nafasi ya kuchukua nafasi yao kwa ajili ya taratibu nyingine. Labda tuage kwa sasa hivi watazamaji, na kisha chochote kitakachotokea tutawajulisha kupitia matangazo haya ya moja kwa moja.
Basi kufikia hapa sisi hatuna la ziada, lakini zaidi tu kama una neno lolote ambalo unaweza kusema kwa familia, kwa kutia faraja, unaweza ukadondoka hapo chini ukacomment kitu chochote, alafu kila kitu kitakuwa vizuri. Lakini kwa matangazo haya tuwashukuru sana Sande Bushiri ambaye pia ni kameramani, lakini moja kwa moja tunamshukuru Edward Lindege ambaye pia anawezesha matangazo haya kukufikia moja kwa moja ulipo. Lakini mimi Given Mashishanga niko pamoja na James Range kuhakikisha tunakupa kila kinachoendelea hapa.
Usimsahau Idi Mumba pia.
Idi Mumba, ya kweli Idi Mumba pia tumekuwa naye bega kwa bega kuhakikisha matangazo haya yanamfikia vizuri mtazamaji wa Global TV. Basi kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Wewe endelea kutazama Global TV kwa vipindi vingine vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Tusua maisha na Global. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua: nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Wikenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako, andika namba kubwa zenye tarakimu 5 zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako. Kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma meseji kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma meseji moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.
Global TV Online ni TV yako ya mtandaoni ambayo inakupa taarifa zote muhimu na matukio yanayotokea hapa nchini na duniani kwa ujumla. Mtandao wetu wa waandishi umesambaa kila kona ya dunia kuanzia London, Uingereza, Kinshasa, DRC, Nairobi, Kenya na Washington, Marekani. Hiyo yote ni kukusogezea wewe mtazamaji wetu habari kwa haraka na ufasaha zaidi. Endelea kusubscribe na kufuatilia Global TV Online ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa za ulimwengu.